Namna gani unaweza ukatembea katika Roho au ukaishi katika Roho? Ukumbuke neno la Mungu linasema kwamba Warumi ile sura ya 8 mstari ukianzia wa 5, neno la Mungu linasema, kwa maana wale wafuatao mwili hufikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho hufikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, na roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Sasa wewe ulioko mahali hapa, hebu nataka tuzungumzie eneo la roho na eneo la mwili. Mtu amegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza la mtu ni eneo la roho, lakini eneo la pili la mtu ni eneo la mwili. Sasa kwenye eneo la mwili, eneo la kwanza ni la roho, eneo la pili ni la mwili. Sasa unapokoka, unapozaliwa mara ya pili, maana yake unazaliwa. Na unazaliwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Ukisoma Biblia Yohana ile sura ya 3, ukianzia na ule mstari wa kwanza pale, mtu mmoja anaitwa Nicodemus akasema, je, mtu mzima anaweza akazaliwaje? Majibu ya Yesu yakawaje? Kwamba hata wewe mwalimu hutambui haya. Maana yake kwamba hata wewe mwalimu hutambui. Sasa Yesu akasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kumbe roho inazaa roho. Sasa mtu anazaliwaje mara ya pili? Kwa njia ya neno la Mungu. Roho maana yake inazaa roho. Ehe, unazaliwaje sasa kwa roho? Kwa njia ya neno la Mungu. Yohana 1:11 mpaka 13. Neno la Mungu linasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mtu, wala mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Kumbe mtu anazaliwa kwa Mungu kwa njia gani? Kwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Ni kuzaliwa kwa Roho, ni kuzaliwa kwa neno. Mara ya kwanza mtu anazaliwa kwa njia ya baba na mama wanapokutana kimwili, wanapojamiana, maana yake ulizaliwa. Lakini unazaliwa mara ya pili kwa njia ya neno. Kinachozaliwa ni nini? Inazaliwa roho yako ndani ya huo mwili ulio nao, maana yake inazaliwa roho. Sasa unapozaliwa mara ya pili, inatakiwa uanze kuishi katika roho, utembee katika roho. Sasa utawezaje kuishi katika roho? Utawezaje kutembea katika roho? Maana yake kwa vitu vifuatavyo. Namba moja, inatakiwa uikuze ile roho iliyoko ndani yako, uikuze, ukue. Sasa nani wa kuikuza ile roho? Sio mwingine, ni wewe mwenyewe. Inatakiwa ile roho iliyoko ndani inayokaa kwenye mwili wako ikue, ili uweze sasa kutembea katika roho, usitembee katika mwili. Utaikuzaje ile roho iliyoko ndani yako? Maana yake kwa kubadilisha ufahamu wako kwa neno la Mungu, kwa kubadilisha akili yako kwa neno la Mungu. Ngoja tusome Biblia. Kwa moja, kuibadilisha akili yako kwa neno la Mungu. Warumi sura ya 12 na ule mstari ukianzia kwanza. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Unaweza kuona itoeni miili yenu. Maana yako unapozungumzia mwili anamaanisha nini? Akili yako, moyo wako, huo ndio utoe mwili wako.
Kwa kubadilisha ufahamu wako, kwa kuvua tabia iliyoko ndani ya moyo ulio nao. Hebu tusome Biblia, Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 21. Ona neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema hivi, bali tuanzie 21. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Unaweza kuona mvue, kama vile unavyoweza kuvua shati, kama vile unavyoweza kuvua ukavaa nguo kadhalika. Maana yake sasa zile tabia, ule utu wa kwanza unaoharibika, utu wa zamani unaoharibika, unavua. Unavuaje? Kwa njia ya neno. Neno unapokuwa unaliruhusu kuingia ndani yako, neno unapoliruhusu likae ndani yako, pale unakuwa unavua. Unavua nini? Ule utu wa zamani, utu wa kale. Ni upi huo utu wa kale? Wagalatia 5:19, kwa maana matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uuaji, matukano, ugomvi, kiburi, hila, kijicho, hasira, uchawi, uadui. Pale maana yake huu ndio utu wa kale. Sasa unapovua, unavua kwa njia gani? Kwa njia ya neno. Pale unapovua sasa unakuwa umebadilisha, unakuza, unamkuza yule mtu roho aliyezaliwa mara ya pili ndani yako, ndio utakuwa na uwezo kuishi katika roho. Nini maana ya kutembea katika roho? Nini maana ya kuishi katika roho? Kuishi katika roho ni kuishi pasipo kutumia akili tano au kutumia kuona. Kuishi kwa kuona, kuna kuishi kwa kuona na kuishi kwa imani, ni vitu viwili tofauti. Kuishi kwa kuona ni kutumia akili tano: macho, masikio, mdomo na kadhalika, na ufahamu wako. Sasa ufahamu ambao haujabadilishwa ni ufahamu ambao mtu anaishi kwa mwili, anaishi kwa hisia, anafata hisia zake, anafata maamuzi yake, anafata mtazamo wake, halifati neno. Huko ndiko kuishi kwa mwili, na kama huwezi ukampendeza nani? Mungu. Japokuwa kweli utakuwa unaishi kwa hisia na kwa kujisisimua kwa msisimko, lakini nini maana ya kuishi kwa roho? Kuishi kwa roho ni kuishi kwa kulitegemea neno, kulitazamia neno. Neno linasemaje? Wewe unatazama neno, maana yake pale ndio unakuwa unaishi kwa roho. Pale utajikuta imani yako inaongezeka na unakuwa katika imani na unakuwa sababu na unakuwa hodari katika imani. Mungu anakufurahia na malaika wanaanza kukutumikia. Kwa nini? Kwa sababu unaenenda kwa roho, hauenendi kwa mwili. Kuenenda kwa mwili ni kuenenda kwa kufata mawazo yako, hisia zako na mitazamo yako, na kuufata ulimwengu. Ulimwengu unasemaje? Dunia inasemaje? Kwa mfano, dunia inasemaje kwa habari ya afya? Dunia inasemaje kwa habari ya uchumi? Dunia inasemaje kwa habari ya ndoa? Maana yake pale neno unakuwa haulitegemei tena, bali unategemea akili zako, mawazo yako. Sasa nini maana ya kuenenda katika roho? Ni kuenenda katika neno. Wale wanaofuata mwili watakufa, maana yake unakufa. Sasa utafanyaje? Mkuze mtu wako wa ndani, ikuze roho yako ya ndani kwa neno la Mungu, kwa kujifunza. Ambatana na mwalimu na Apostle Jeremiah Joseph Mwandu Ndushi. Niko kwa Morombo. Karibu sana, nikukaribishe kokote uliko ndani ya Tanzania. Karibu sana, tuendelee kujifunza. Mungu akubariki. Amen.